Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na afisa habari Tito wa COASTAL UNION, naye ameungana na timu kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya vizuri kwenye fainali ya FA dhidi ya Young Africans. Atuambie maandalizi, lakini pia naye atupe maneno yake hivi. Habari yako?
Habari nzuri, nashukuru Mungu, maandalizi yako vizuri na tumekuja kuchukua kombe letu. Hilo ndio kubwa ambalo naweza kusema kwa sasa.
Mmekuja kuchukua kombe lenu kana kwamba mpinzani wenu naye anasema anakuja kuchukua kombe lake.
Sidhani kama yeye ana uhakika na hilo kombe kwa sababu wao wanajua na wana uhakika kabisa kwamba nje ya pale Dar es Salaam hawana uwezo wa kutufunga. Na najua watakuja wakitaka kutumia nguvu kubwa kuweza kutufunga, lakini uwezo huo hawana. Kwa hiyo niweke wazi tu kabisa kwamba nawakaribisha uwanja wetu huu, sisi una uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu tupo kanda kaskazini, tuna mashabiki huku wengi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kubeba ubingwa huu.
Unaposema kwamba ni uwanja wenu wa nyumbani na Yanga wanasema kwamba yeye nje ya uwanja wa Mkapa hapati matokeo. Tumeshuhudia amepata matokeo kwenye mechi za ligi nje ya uwanja hata pale Mkwakwani pia. Hii inaleta maana gani?
Ndio maana uliona kama ulifuatilia vizuri, uliona walifanya kama sherehe, kulikuwa na sherehe baada ya mechi, waliingia uwanjani karibia viongozi wote, kwa sababu kwao ni kitu cha ajabu sana. Walikuwa na miaka 8 hawajawahi kupata matokeo pale, miaka nafikiri 8 au huenda ikawa 9. Kwa hiyo ndio maana baada ya pale waliingia uwanjani na mwisho wa siku nafikiri kuna wengine walipewa onyo, wengine walipigwa faini kwa sababu ya hakikuwa kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo wamepata matokeo Mkwakwani, wamepata matokeo Dar es Salaam, lakini sisi tunakuja kupata matokeo hapa Arusha.
Kwa namna ambavyo unaona vikosi vyote na maandalizi kwa upande wa Young Africans na COASTAL UNION, na tutarajie fainali ya namna gani?
Finali itakuwa nzuri, lakini mwisho wa siku sisi tunashinda kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri ambao ukiwatoa Yanga wanaweza, ukiwatoa Coast wanaweza kwenda kucheza Yanga, lakini kuna wachezaji wa Yanga hawezi kuja kucheza Coast
Wachezaji ambao wanacheza Coastal wanaweza wakaingia first 11 ya Yanga kama kina nani?
bila wasiwasi. Wana wachezaji wengi tu, wengi. Victor anaweza akacheza, Musa Mbisa anaweza akacheza, wote anacheza, nani, Abdul Sopu.
First 11 ya Yanga.
Kuna mtu mnamtafuta mchezaji ambaye unaweza kumlinganisha ubora wake na Abdul Sopu kwenye timu ya Yanga.
Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans wanaweza kutoka Yanga na wakija Coast wasicheze.
Wasicheze.
Au kama wakina nani?
Siwezi kutaja kwa sababu sitaki kuzungumzia wachezaji wa watu, lakini nawajua kuna watu kabisa wakija kwenye timu ya Coast hawezi kupata nafasi.
Kwa maana kwamba tayari mmeshaanza maandalizi. Vipi kwa upande wa wachezaji, morali ile motisha?
Sisi maandalizi hatujaanza, maandalizi sisi tushamaliza. Sisi tushafanya maandalizi, tumeshamaliza, tunasubiria mechi. Hata kama ingekuwa inawezekana TFF ikaamua kutangaza mechi ichezwe leo, sisi tuko tayari.
Na jana mlitoka kucheza.
Tuko tayari, hatuna tatizo. Sababu tunajua tuna ukiangalia, wajaribu kuangalia wachezaji, tuna wachezaji wenye umri mdogo mdogo. Yaani kama kuna mchezaji mkubwa basi utakuta na miaka labda 27, lakini hatuna wazee wazee. Kuna kwa timu nyingine zina watu wengine wanaweza wakawa inabidi waingie uwanjani na fimbo kabisa. Lakini sisi tuna wachezaji wadogo ambao wamecheza jana, leo wanaweza wakacheza na hata kama dakika 120.
Vipi morali ya wachezaji?
Iko vizuri, iko vizuri. Kama umeangalia mechi ya jana hawakujituma sana, walikuwa wanacheza wamerelax. Yaani karibia mechi zote za mwisho wachezaji walikuwa wamerelax kwa sababu walikuwa wanajua kuna kitu muhimu wanakihitaji.
Baadhi ya timu zinakuwaga zikutana na Yanga, kuna ile hofu kwamba tukutana na timu ambayo ni nzuri, timu ambayo ina mchezaji ambaye muda wote anatamani kutetema.
Nikukatishe kama hujafika mbali. Coast haijawahi na haitawahi kuwa na hofu kukutana na Yanga. Ila Yanga miaka yote, siku zote itakuwa na hofu watapokutana na Coast. Inakuwa na hofu na itakuwa na hofu mpaka dunia itakapochukuliwa, kwa sababu wanajua mara zote tunawafunga, na katika timu ambazo tumewahi kuzifunga sana Tanzania ni Yanga.
Kwa hiyo Yanga nyinyi mmekuwa mkiwaonea.
Ni si kwetu ni timu ya kawaida.
Watu wategemea kama Coast mnaweza mkaingia kama underdog.
Wao sasa, lakini ukiwauliza Yanga wanajua sisi ni wakina nani.
Tuwazungumzie baadhi ya wachezaji. Labda kuna vile vikao mnakaa kama timu kama COASTAL UNION kwamba mechi hii hakikisheni ubingwa unarudi nyumbani, kuna bonasi fulani, kuna bakshish.
Sasa hayo ni mambo ya siri ya uongozi.
Tunajua hasa baadhi ya vilabu pia waga vinasema kwamba kuna hiki kiasi hiki.
Sasa hao si unajua kila mtu ana tamaduni zake. Kuna vitu wanafanya vilabu vingine sisi hatuwezi kuvifanya. Sisi tuna namna yetu ambayo kufanya vitu vyetu.
Tukiachilia mbali mambo yote, vitu gani ambavyo tayari mmewasisitizia wachezaji tahadhari Kuelekea katika mchezo huu?
Nafikiri kuna vitu vingine vya kiufundi na nadhani umepata nafasi umeongea na Mgunda, yeye atakuwa amekueleza vitu vingi, kipi ni tahadhari, kipi cha kufanya, na kwa sababu ulipata nafasi atakuwa amekuelezea. Mimi nitazungumzia tu mazingira mengine ya nje ya mambo ya kiufundi kwamba timu iko tayari na waomba mashabiki waje kwa wingi. Idadi ile walikuja kwenye mechi ya Azam ya nusu finali dhidi ya Azam iongezeke, kwa sababu tunakuja kuchukua kombe letu ili turudi nalo nyuma nani kwenye kule ambako mpira umeanza.
Ila afisa habari anaonekana anajiamini sana.
Najua kwa sababu timu hizi nazijua, mimi ni mkongwe kama unavyoniona, mimi ni mtu mzima, hizi timu nazijua. Ndio maana nasema hivi, wa mashabiki waje kwa wingi, turudishe kombe kule ambako mpira umezaliwa.
Mmemaliza ligi mkiwa katika nafasi ya 7 kwa asilimia kadhaa yale malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea kwenye msimu huu hayakufanikisha. Hii yenyewe mmeipokeaje kwanza, japokuwa nafasi mliomalizia ligi sio mbaya sana?
Kwenye maisha unaweza ukapanga kitu lakini kisitokee. Kwa hiyo unashukuru kwa kile ambacho umekipata. Sisi tulikuwa tumepanga tumalize top 4, lakini tulipitia kipindi kigumu cha changamoto. Nafikiri kama unakumbuka ilifika wakati mpaka tuko nafasi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto imetukumba, lakini tukakaa sawa, tukamalizia nafasi ile ya 7. Tunashukuru pia.
Shukrani sana.
Asante.